Kuondosha Emerode. Chezwa ndani kule, Hornella anajaribu shuti la mbali. Wanapata goli Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shuti ambalo alikuonekana kama lingekuwa na hatari kiasi hicho. Golikipa karuka kwa kati alivyoweza, na Wakongo wapo, ndio wapo kuja kuwashangilia wadogo zao wa kike. Alipiga shuti la mbali sana, golikipa alikuwa mbele mno na goli lake, karibu watu watano kutoka kwenye goli. Kama golikipa namba 1 umeondoshwa ndivyo sivyo ule. Donisia Daniel anaingia nao ndani ya box, amekamatwa nawe kwa chini. Penalty, anafunika mwamuzi. Amefunika mwamuzi kutoka Namibia Victoria Shangula kwamba umekamata mtu bibie Monica Kanyinda Ndaya. Upande wa Tanzania sasa wamenyanyuka. Alikuwa na namna nyingine Captain Monica Kanyinda Ndoya, yeye mwenyewe hata abishi kakubali mapema na kaondoka kabisa kwenye 18, na kadi ya njano muonyeshwa kwamba hii inaitwa njano. Na anakwenda kupiga Asha Rashidi Saada maarufu Mwalala. Aliondoka Double D. Donisia Daniel Minja Chaga wa Dar es Salaam kawekwa chini, akaambia we usiende kirahisi rahisi hivyo, lazima ugangamale kuweza kupata. Hapana, kana jezi nambari 12 ni Fatma Khatibu. Ndio Fatma Khatibu, na naona Asha Rashid yuko nyuma yake. Kiungo mkabaji Fatma Khatibu inaonekana ndo anapiga yeye. Ndio wakati mwingine pia wanacheza namba 5, alafu Double D anacheza 6. Fatma Khatibu anacheza goalkeeper. Ama ucheza goalkeeper Fidelin Mudimbi. Ehe. Wakati mwingine mambo yanavyokwenda hata kutamka methali unakuta unaongea kinyume. Au kusema siku ya kufanyani mitoto anateleza, sema siku ya kufanya. Grace Balongo Mewamba amepenyezwa ndani kule, Tanzania inajazwa ndani kule, nafasi ile Donisia namna gani? Ameingia nao ndani ya nyavu. Ndani ya nyavu ameingia nao. Alionekana kama anaukosa hivi. Double D. Double D. Donisia Daniel Minja Mchaga wa Dar es Salaam akazama nayo nzima nzima, akaporoka nayo jumla jumla, watu wakiwa bado hawajakaa sawa sawa, anaisawazishia Tanzania. Sasa ni 1-1, uwanja umekaa level. Ilipenyezwa ndani ile cross ikamkuta kama imepishana hivi, aligusa kidogo goalkeeper, lakini kugusa kwake kusaidia. Cross maridadi ya Sumai Abdallah Thumani ikaenda moja kwa moja nyavuni, akamtuliza kabla hajakutuliza. Nyimbo ya Mabaga Fresh miaka hiyo. Kwenda kurusha Amerode Muyenga Mawanda, pigwa ndefu kwenye lango la timu ya Tanzania, goalkeeper ametoka, ameukosa. Lo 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 lo, goli la pili wanafungwa moja ya goli ambalo ni jepesi sana, mpira ambao alionekana dhahiri angeweza kudaka, gloves zikawa zimeloa. Twiga Stars hawamuelewi kipa wao, naona kila mmoja anamwangalia kwa jicho fulani hivi. Alijitangulizia uzuri, akaiweka ndani Flavin Musolo akafanya.
Mahesabu ambayo sio kabisa. Goalkeeper Najat Abasi ikamaliziwa tu ile, tukaokota dodo kwenye mwarobaini, kaweka kambani, na ndo kwanza ameingia Grace Balongo. Amina Ali, Donisia Daniel na yeye amesha upande tu ile. Happiness Mwaipaya. Amina Ali kaipenyeza mbele huko. Donisia amefanikiwa kupata. Donisia anauingiza ndani kule, gonga kichwa kile Asha Mwalala! Haina lawama hiyo, hiyo haina kelele, haina ngendembo, unaweza kusema. Asha Rashid Saada Mwalala anawanyanyua Watanzania tena, kwamba hata kama uji kupigana ndio upigwe nyumbani. Anawasawazishia Tanzania 1-2-2 sasa. Cross maridadi ile kutoka kwa Mchaga wa Dar es Salaam, mtoto wa Minja Donisia Daniel, ikafika kwa Asha Rashid Saada Mwalala, piga ndosi ile. Hehe. Burudani. Trend ya Tanzania kwenye soka ni kushangilia tu kwa sasa, hatutaki kero kwa timu yoyote ile.